Agosti 12 ya mwaka huu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika moja ya mikutano yake na waandishi wa habari alizungumza hoja ambayo imekuwa inajadiliwa mara kwa mara, akisema kwamba kuna kila haja ya kubadilisha mifumo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kutoa nafasi kwa bara la Afrika kuwa na sauti yake, kwa maana ya kuwa na kiti, ili kuwa na sehemu ya maamuzi katika bara ambalo lina watu zaidi ya bilioni 1. Ni hoja ambayo imekuwa inajadiliwa mara kwa mara na bara la Afrika nalo likisema kwamba linahitaji kuwa na kiti cha kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini kwa sasa kinachojadiliwa ni baada ya Marekani kuja na mtazamo kwamba Afrika inastahili ipate viti viwili. Hii ina maana gani? Na hiki ndicho ambacho kinatufanya tukutane katika Chekeche hii. Mimi ni Raymond NYAMWIHULA na uchambuzi wa leo tutafanya na Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa. Gonde, karibu sana.
Asante Raymond.
Na bila shaka umefuatilia hiki ambacho Marekani imekifanya sasa, limekuwa ni gumzo, watu wanaangalia bara la Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Pengine kwa kwanza, unaposikia chombo cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni kitu gani hasa?
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni moja ya chombo ambacho kina nguvu ya maamuzi na nguvu ya utendaji katika huu Umoja wa Mataifa. Kwa sababu mataifa yanapokutana yametengeneza Umoja wa Mataifa kama Umoja wa Mataifa una chata yake ambayo inaongoza shughuli mbalimbali. Lakini moja ya chombo ambacho kinaoneshwa na chata hiyo ni hili Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho kazi yake kubwa ni kulinda amani na usalama wa ulimwengu, kwa sababu ukiangalia historia ya uundwaji wa Umoja wa Mataifa wenyewe ni kutokana na mwanadamu kuchoka madhila ya vita, vita ya kwanza na vita ya pili, na baadaye kuona kwamba ipo haja ya kuwa na chombo ambacho kitajaribu kusimamia amani na kuhakikisha kwamba vita nyingine kubwa haitokei. Kwa hiyo chombo hichi ni zao la Umoja wa Mataifa ambacho kimekuwa kwa miaka yote hiyo na jukumu la kusimamia amani na usalama na maendeleo ya mwanadamu ambaye anaishi kwenye sayari hii ya dunia.
Na kutokana na muundo wake na ukubwa na majukumu ambayo yapo mbele ya baraza hilo kama ambavyo umeyazungumza, hii hoja ya kuwa na kiti cha kudumu na yenyewe ina maana gani?
Kiti cha kudumu katika muundo wale waanzilishi, kwa sababu tunapoangalia Raymond, katika waanzilishi wa Umoja wa Mataifa walikuwa ni washindi, yale mataifa ambayo yalishinda vita ya pili ya dunia. Na baada, kwa sababu ukirudi nyuma kidogo mwaka 1919 nako kulianzishwa chombo kama hicho League of Nations, ambayo ilianzishwa kwa malengo yale yale kuhakikisha kwamba vita nyingine haitokei. Lakini Mjerumani yeye alionekana kama kupewa mbinyo zaidi na mpaka vita ya pili inatokea na inakuja kuisha, wakakaa hawa wakubwa huko San Francisco na kuanzisha hicho chombo. Walijipa nguvu mataifa matano, Marekani akiwemo, China baadaye kuwa na hicho kiti, lakini Ufaransa, Uingereza, nadhani na Urusi. Ni mataifa ambayo yalijipa kura ya turufu, na baadaye wakasema wawe na wanachama wengine 10 ambao watapewa kwa misingi ya kupokezana, watakaokaa katika kipindi cha miaka miwili kuhudumu na kushauri, lakini wao hawatakuwa na nguvu ya maamuzi moja kwa moja.
Turufu ya.
Kwa hiyo wale wanachama watano walijipa uwezo wa kuwa na kura ya turufu na ndio kiti cha kudumu katika hilo baraza. Lakini wengine mnaweza mkahudumu walau mara moja kwa miaka hata 20 au hata miaka 30, kwa sababu mataifa mengine duniani zaidi ya 190 nayo yanatamani kuwepo katika kiti hicho. Kwa hiyo kuwa na kiti cha kudumu manake kuwa na nguvu sawa na hayo mataifa matano ambayo nimeyataja hapo awali, kuwa na uwezo wa kujadili kwa usawa, kupitisha hoja au kuzuia hoja ambayo itadili mustakabali wa amani, usalama na maendeleo ya mwanadamu.
Na ni katika mazingira gani ambayo yalifanya sasa Afrika ikaanza kutengeneza hoja ya kuona na sisi tunastahili kuwa na kiti cha kudumu kwenye chombo kama hiki?
Umoja wa Mataifa wakati unaanzishwa, mataifa mengi ya Afrika yalikuwa hajapata uhuru. Ni mwaka 1945. Kwa hiyo palikuwa na moja ya chombo ambacho kilianzishwa kusimamia utoaji wa uhuru kwa mataifa ya Kiafrika. Na chombo hiki kilisaidia kweli kwa namna moja au nyingine mataifa mengi kuwa trusted, kuaminiwa kwamba yanaweza kupewa uhuru. Kwa hiyo mpaka miaka ya 90 hapo mataifa almost yote ya Afrika yalikuwa huru. Pakaonekana ipo haja sasa, haya mataifa yamekuwa na uhuru lakini yana mchango katika siasa za ulimwengu.
Na Waafrika walikuwa na uhitaji huo. Tunaona wakina watu kama Boutros Boutros Ghali na wengine waliandika mengi katika nafasi ya Afrika kujitambua na kuwa na uwezo, kwa sababu amani ilikuwa inaonekana inachafuka sana katika mataifa ya Kiafrika, lakini vile vile ikiwa inachafuka katika Mashariki ya Kati. Sasa haya mataifa mengi hasa hasa Marekani na washirika wake wamekuwa ndio wakiamua nani aingiliwe kijeshi, nani apewe msaada, nani apewe onyo. Sasa mataifa ya Kiafrika nayo yamekuwa na jukumu la kusimamia mambo yao wenyewe, na ndio maana tunaona kwamba Waafrika walikuwa wakijisimamia wenyewe wakitamani kuwa walau na kiti kimoja. Lakini sasa hivi tunaona Marekani naye eti ameingia kwenye mkumbo huo tena, yeye akipendekeza kuwepo na viti viwili. Kwa hiyo inafikirisha kidogo.
Nitakuja kwenye hilo la eti ya Marekani. Inapokuja dhana ya kwamba sasa kuwe na viti vya kudumu katika chombo kikubwa kama hiki, na inapokuja hii dhana kwamba sasa Afrika inaona inastahili kuwa na nafasi kama hiyo, Umewataja kina Boutros wameandika mengi sana kuhusiana na hoja hii, lakini imekuwa ikipigwa danadana. Unaona ni kitu ambacho kinaweza kikapenya kwa katika mazingira ya sasa,
Kwa sasa inawezekana tunaona kwamba ukiangalia baada ya vita ambayo inaendelea Ukraine, ambayo wengine wanaita ni uvamizi, na vita ambayo pia inaendelea huko Gaza, mataifa mengi yamekuwa yakiigeukia Afrika, mataifa yenye nguvu yamekuwa yakiigeukia Afrika kama mshirika muhimu katika diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Tumeona sana ziara zikifanyika huku, China ikifanya hayo, Irani, India ikifanya hivyo, Marekani na Uingereza nao wakiamua kufanya ziara hizo. Lengo ni nini? Ni kujaribu kutafuta ushawishi kwa huyu Mwafrika. Tunaona kwamba kikubwa ambacho kinaonekana kama tishio kwa mataifa magharibi hasa hasa Marekani ni hii BRICS ambayo kinainuka kama chombo kingine ambacho kitakuwa na nguvu ya kukinzana na nguvu ya Umoja wa Mataifa. Na BRICS yenyewe ina wanachama wengi na walau nusu ya watu duniani.
na inazidi kualika wengine.
Inazidi na inaendelea kualika. Tunaona kuna wanachama wengi, na nchi kama Afrika Kusini imechukuliwa kama mwanachama mwenye nguvu sawa na mataifa mengine na kama Brazil na Urusi. Sasa mataifa mengine sasa kama Marekani inaona ipo haja sasa huyu Mwafrika ambaye alikuwa anaonekana kama ni taifa ambalo linafuata tu linakwenda linafuata maelekezo, sasa hivi anaonekana kama equal player, mwanachama ambaye ana nguvu ya kufanya ushawishi, ya kufanya maamuzi ya mambo ambayo yanamkabili. Na ndio maana sasa tunaona hiyo hoja inaileta kwamba na yeye anajaribu kuisaidia Afrika iweze kupata hivyo viti viwili vya kudumu. Lakini Marekani ni aina ya taifa ambalo historia inatuelekeza kwamba ni taifa ambalo la kudili nalo kwa akili.
Na hapo ninapokuja kwenye ile hoja yako ya awali ya eti kuhusiana na Marekani. Kuna wasiwasi kwamba anaweza akawa na jambo lake tofauti na hiki anachokuja nacho mbele, kwamba Afrika ipate viti viwili kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Wasiwasi upo kwangu mimi binafsi kama mchambuzi, wasiwasi nauona kwa sababu Marekani mara nyingi hana rafiki wa kudumu wala vile vile hana adui wa kudumu, lakini maslahi yake ni ya kudumu. Kwa hiyo anaweza kutumia njia ya kukufuli, ya kukudanganya, kukuonesha kwamba ana upendo, anakujali, lakini ana maslahi. Hakuna jambo la Marekani la kwenda bila kuwa na maslahi. Tofauti na mataifa mengine ambayo walau maslahi yao si ya moja kwa moja, lakini kila taifa duniani lina maslahi yake. Lakini kuna urafiki ambao ni wa muda mrefu ambao mtu au nchi inaujenga kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo kabla ya kuleta pendekezo la jambo fulani, inakutengenezea trust, imani kwamba mimi ni mtu ambaye unaweza kufanya na mimi kazi. Sasa Marekani huyu tumejifunza mengi kwenye historia. Ukiangalia kuna kipindi Salim Ahmed Salim, mwanadiplomasia mbobezi wetu wa Tanzania, kuna kipindi alikuwa anapigiwa chepuo kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Ni Marekani ndio alikuwa kiongozi wa kublock hiyo, kuhakikisha kwamba hasogei mbele, haendi. Kwa hiyo akiwa anakinzana na China, yeye anapiga kura ya turufu kupinga hilo. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna kumbukumbu ya jambo kama hilo. Lakini kwa sababu mahusiano yanaendelea kutengenezwa, tunasahau na tunasonga mbele. Tunaangalia katika kwenda kumtoa Muammar Gaddafi. Marekani alikuwa champion kuhakikisha kwamba anashawishi mataifa mengi kuhakikisha kwamba NATO inapewa nguvu ya kwenda kuivamia Libya, na hilo liliweza kufanyika. Sasa Marekani huyu ambaye amekuwa akitoa mambo kwa condition, kwa vitu kwamba ili nipate hili mnatakiwa mfanye hivi.
Sasa hivi tunajengaje imani kwamba wewe ni wa kwetu sasa na unatupigania ili tupate viti viwili? Lengo lako hasa ni nini? Je, hao wawili ambao wanapewa viti kwanza watakuwa ni nani? Ni Afrika kama Umoja wa Afrika au mataifa mawili ya Kiafrika ambayo atapewa kiti hicho, na nani atawapa? Au wale ambao mnazunguka kwenye, tunasema kwa sababu tunapewa nafasi hivi viti vya 15 vinapewa kutokana na ukanda, walau Afrika kwa sasa hivi tuna vitatu. Sasa ni nani apewe pia inakuwa ni kizungumkuti, kwa sababu bado mataifa ya Afrika yana interest zake, kila taifa na za kwake.
Na katika masuala ya maslahi, wapo ambao wanatengeneza hoja kwamba pengine rais wa sasa Joe Biden ambaye ameshasema agombei katika uchaguzi unaofuata na kumwachia Kamala Harris, anaweza kawa anatafuta namna nzuri ya kuifanya Marekani iache alama kwa bara la Afrika ambalo limeonekana kuna katika baadhi ya matukio hivi sasa halifungamani na taifa hilo. Wachambuzi mnasemaje?
Joe Biden sera zake zinafika ukingoni. Wengi hawaziangalii sana kama sera za matumaini. Ni kwamba anafika ukingoni, mengi yanaangaliwa kwa nani atamrithi na wanasema nini kuhusu wao na Afrika.
Nataka mrithi
Uhusiano wa Marekani na Afrika uliyumba sana wakati wa Donald Trump, lakini ukifuatilia kwa makini alikuwa anasema ukweli na alitaka tujitambue, tujue sisi ni watu wa namna gani. Na ndio kipindi kile mataifa mengi ya Kiafrika yaligeukia China, Urusi, India na mataifa mengine kufanya nayo mahusiano, jambo ambalo Trump alikumsumbua, aliona ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kutoka na kuja wengine wakaona hapana, ulikuwa na siasa kali dhidi ya Waafrika, lakini Marekani inahitaji Afrika katika mambo yake mengi, uwekezaji, biashara, lakini future ya dunia vile vile inaitegemea Afrika. Kwa hiyo Biden anajaribu kutengeneza mazingira hayo kuonesha Marekani bado inahitaji ushirika na Afrika. Lakini Biden ni nani? Trump ni nani? Kamala Harris ni nani? Hawa ni watu ambao wana effect kidogo sana juu ya sera ya kudumu ya Marekani kwenye mataifa ya Kiafrika, ambayo mara nyingi inaongozwa na uhitaji wa Marekani zaidi kwa Maafrika kuliko viongozi na vision zao au maono yao juu ya huo uhusiano na bara la Afrika.
Marekani. Kwa hiyo kuna ni kama kuchanga karata.
Ni kuchanga karata, ni kubeti.
Asante sana. Godwin Gondwe ni mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa. Tuko hapa katika Chekeche awamu hii tukiangalia kinachojiri katika Umoja wa Mataifa baada ya hoja ya kwamba kutokana kwamba Afrika imeonyesha kiu ama hitaji la kuwa na kiti cha kudumu katika Umoja wa Mataifa kwa maana ya Baraza la Usalama, Marekani imekuja na hoja kwamba Afrika pengine inastahili kuwa na viti viwili. Hii ina maana gani? Ndicho ambacho tunakijadili hapa. Turejea hivi punde kwa ajili ya sehemu ya pili na ya mwisho ya Chekeche. Asante sana kwa kuwa nasi na karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho. Mimi ni Raymond NYAMWIHULA. Hii ni Chekeche. Leo hii tukiangalia nafasi ya bara la Afrika katika Umoja wa Mataifa, hususan kwenye kupata kiti cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na hii ni baada ya Marekani kusema kwamba pengine Afrika ipatiwe viti viwili baada ya kuwa imeshaanza kampeni ya muda mrefu ya kutaka kupata nafasi kama hiyo ili iwe na sauti katika maamuzi muhimu, kama ambavyo mchambuzi wetu Godwin Gondwe ametushirikisha awali. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na diplomasia. Gonde, katika dhana hii ya Afrika kupata hii nafasi katika hicho kiti pengine kitakachopatikana ama viwili kama anavyosema Marekani katika Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, inaonyesha kwamba hii ni nafasi kama kiti, lakini kwenye swala la kura ya turufu hawatakuwemo, pamoja na ukubwa wote walionao kuwa na zaidi ya watu bilioni 1 duniani. Kuwa na kiti na kutokuwa na turufu ina mantiki.
Kwanza ni hatua, lakini kinachotakiwa ni nguvu, kwa sababu kuwa na kiti cha kudumu manake ni kuwepo pale kujadili. Sasa mnaweza kuwa na majadiliano yenye tija, lakini mwisho wa siku majadiliano yale yanafanyika kwa kupiga kura. Baraza la Usalama linafanya maamuzi kwa kupiga kura, na ili jambo lao lipite, resolution iweze kutengenezwa, iwe ni maamuzi ya ulimwengu, ni kura 9 zinahitajika kati ya kura 15.
Piga kura ya
Lakini kati ya hizo kura 9 walau pasitokee kura ya kupingwa kutoka katika wale wanachama watano wenye kura ya turufu.
wale watano
Kwa mnaweza mataifa 14 mkakubaliana kwamba jambo liende hivi, lakini mmoja wa wale wanachama wa kudumu akapinga hilo swala, manake hilo jambo haliendi.
aliendi
Lakini mnaweza mkapiga watu 9, alafu wawili wa wale wanachama wa kudumu wakaamua kukaa kimya, wasipige kura ya kupinga au ya kukubali, Hilo swala linakwenda. Ni kwamba imejitengeneza hivyo, wamejitengenezea tuseme kaulaji kakupitisha mambo yao ambayo yanahitajika kwenda. Sasa kuwa na kiti cha kudumu manake muendelee kuwepo pale kusikiliza majadiliano, kutoa hoja, kulalamika, lakini ikifika kwenye maamuzi mtengwe. Kwa hiyo ni kama danganya toto fulani hivi, unaambiwa unaongezewa nguvu, lakini nguvu uliopewa haikupi mamlaka ya kufanya maamuzi. Sasa nadhani haja ya kuwa na kura ya turufu hiyo ni ya msingi sana. Mara nyingi tumekuwa tukimwelekea Mchina au Mrusi kutusaidia katika mambo tunayotaka sisi, either kublock au kupitisha mambo yetu.
Katika mambo tunayotaka.
Lakini sisi tukisimama wenyewe tukawa na kura yetu kama Afrika, ndio swala la msingi sana, ni jambo ambalo wengi wamekuwa wakiliandikia wanazuoni wa Kiafrika na wanadiplomasia kutaka total reforms, mabadiliko makubwa ya muundo mzima wa Umoja wa Mataifa ambayo itatoa nguvu sawa. Kwa sababu ukiuliza kuna mataifa pale, nchi kama Ujerumani inachangia sana bajeti ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa wenyewe kwa ujumla, lakini haina kura ya turufu.
Ndio.
Hoja tu ni kwa sababu ilishindwa kwenye vita ya pili ya dunia, lakini imechangiaje katika kuifanya huo Umoja wa Mataifa kufanya majukumu yake?
Ndio.
Ina nguvu kubwa katika hivyo zaidi hata ya Urusi. Sasa nayo pia inatamani kuwa na kura hiyo. Japani inatamani kuwa na kura hiyo kwa sababu nayo pia ni mchangiaji mzuri. Kwa kuna haja ya kuangalia muundo mpya wa jumuiya husika. Otherwise, au kinyume na hapo, hizi jumuiya nyingine ikiwemo BRICS itakuja kuchukua nafasi hiyo, kwa sababu inaonekana yenyewe kwanza haiingilii masuala ya ndani ya nchi, lakini vile vile inaonekana inatoa hiyo tumaini la mashirikiano ambayo mataifa ya Kiafrika yatakuwa na nguvu sawa ya majadiliano na maamuzi sawa na mataifa yenye nguvu kama Urusi, Brazili, India na China.
Ndio. Tena ni muunganiko ambao wengine wanaona katika baraza unaweza kuwa na athari zaidi, kwa sababu wale wenye kura ya turufu tayari wana Mrusi, wana Mrusi pamoja na Mchina ambao kwenye kura ya turufu pia wamo, wanaweza kuwa wanatumia faida kama hiyo.
Na Mchina ndani yake. Wapo.
Lakini unachosisitiza ni kwamba sasa nafasi ya kiti ipatikane, haya mengine yatajulikana baadaye.
Itajulikana baadaye.
Issue inakuja nyingine ni upande wa bara la Afrika lenyewe. Ukiacha mbali kwenye Baraza la Usalama, kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa, inapokuja kwenye masuala ya maamuzi, hata Waafrika wenyewe wakati mwingine wamekuwa hawaongei lugha moja. Kwa maana kuna ambao unakuta kwenye maamuzi ya kupiga kura kama ulivyosema kwenye kuamua, wengine wanasema ndio ama wengine wanaamua kukaa kimya, ambao yote kwenye Umoja wa Mataifa inahesabika. Sasa Afrika ikipata nafasi hii inaenda kwa mtindo gani ili ionekane kweli inaongea katika kitu ambacho ni lugha moja na inaeleweka?
Hiyo bado imekuwa ni kizungumkuti katika masuala mengi ya bara la Afrika. Ukiangalia kwenye historia ya kuundwa kwanza kwa Umoja wa Afrika, wengi walikuwa na mikinzano ya mawazo, tuunde jumuiya ya Afrika ya namna gani? Lakini hata nafasi ya Afrika kimataifa bado ilikuwa ni tofauti. Lakini walau tulikuwa na mataifa ambayo yalikuwa yanasimama kwa niaba ya mengine, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Enzi hizo za kina Nyerere, enzi za kina Salim Ahmed Salim na wenzao, walikuwa na uwezo wa ushawishi walau Afrika inahitaji kwenda katika mrengo wa namna gani. Sasa hivi tumekuwa na tatizo kubwa linaloitwa nationalism, utaifa zaidi kuliko umoja.
Moja.
Kwa hiyo watu wanajipambanua zaidi kama Waganda au Wakenya au Watanzania zaidi kama watu wa Afrika Mashariki, na ndio maana mambo yetu yamekuwa yakisuasua katika falsafa au katika hii jumuiya zote za kimataifa. Sasa inakuja hiyo hoja, sisi kama Waafrika tuko tayari kwenye hilo? Na je, utayari wetu utatusaidiaje kwenye mabadiliko hayo ambayo tunayahitaji? Bado haja ya kuwa na wanadiplomasia wenye nguvu ambao watakuwa na uwezo wa vision, kuona mbali na kufikiria ni namna gani bara la Afrika linaendana na haya mambo ni kubwa sana, kwa sababu sasa hivi nchi, nguvu ya dunia au nguvu ya taifa haipimwi tena kwa wingi wa jeshi au silaha nchi ilizonazo. Tunapima kwa uchumi, kwa biashara, kwa vipaumbele ambavyo mnavyo kwa wakati huo. Sasa mnavipataje? Hauwezi kuvipata ukiwa peke yako, ni lazima uwe na alliance, uwe na ushirika na watu wengine. Sasa hayo tunayaenenda kama tutaaminiana wenyewe kama Waafrika, tukabadilisha miundo yetu ya ndani kwanza, tukawa na utawala bora, tukaondoa rushwa, tukaweka demokrasia, tukaweka vitu ambavyo tunasema misingi ndani yetu. Tukiweza kujenga misingi hii, kufanya ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya under mutual gain, kwenye ushirika wa aina moja na wote kupata kwa pamoja, utaweza kufanya pale ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki itahitaji kufanya biashara na China, kwa sababu mnaweza kuambia tunataka kahawa au tunahitaji chai, tunahitaji korosho. Tanzania peke yako huwezi kufanya soko la China, mnahitaji muunganike wote kwa ujumla. Sasa mnapokuwa na kauli moja nyinyi kama mataifa, Jumuiya ya Afrika Mashariki au ECOWAS au nani au African Union kwa ujumla, mnaweza kuwa na nguvu si kwenye biashara tu, hadi kwenye masuala ya ulinzi, masuala ya usalama, masuala ya diplomasia, masuala ya teknolojia, mkawa na kauli ya pamoja ya kuwawezesha kufanya maamuzi juu ya masuala ambayo yanahusu mustakabali wa ulimwengu.
Nafasi hii itakapokuwa imeidhinishwa, kwa sababu ni swala la maamuzi la vikao vya baraza lenyewe la usalama pamoja na Umoja wa Mataifa ya kutengeneza hivyo viti iwe kimoja ama viwili kwa bara la Afrika. Endapo itapatikana, ni utaratibu gani uwe ni mzuri wa uwakilishi? Kwa sababu kuna ambao wanasema ikipatikana nafasi basi twende kwa mwamvuli wa Umoja wa Afrika kwa maana ya AU. Wengine wanasema iangaliwe mataifa makubwa ambayo yana ushawishi na yanasikilizwa, pengine kama hivi unavyoona kwenye BRICS, Afrika Kusini yumo. Mnadhani wasome masuala ya diplomasia na siasa za kimataifa, namna gani iwe nzuri ya uwakilishi katika kiti hiki ama viti hivyo?
Nadhani hilo kwangu kulitolea majibu ya moja kwa moja ni ngumu, kwa sababu kama Waafrika tunacho chombo chetu pia cha kuamua ni modality ipi, ni njia ipi ya kusonga mbele.
Ndio.
Ingawa naweza kulijibu sasa kwenye hili la kwanza, hili la pili la mataifa ambayo yanasikilizwa. Unajua kusikilizwa ni kujijengea wewe mwenyewe. Yaani wewe una nguvu gani ya ushawishi kimataifa?
Na ushawishi
Nchi kama Rwanda kwa mfano, ni taifa ambalo ni dogo sana kwa maana ya eneo na watu kuliko mataifa mengi ya Afrika Mashariki, lakini ina nguvu ya kusikilizwa na ushawishi kimataifa kuliko baadhi ya mataifa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa nini wamefanya hivyo? Ni nidhamu ya utawala wao, nidhamu ya kazi, mambo ambayo walijitengenezea kufanya hayo. Tanzania kwa mfano, tunaweza kuwa na madhaifu yetu, lakini tunabebwa kwa historia nzuri ambayo tumekuwa nayo. Tuna ushawishi wetu kwenye baadhi ya mambo mengi sana kimataifa. Na tumejenga kwa sababu gani? Nidhamu pia ambayo naielezea kwenye masuala ya kimataifa, ushiriki wetu katika maamuzi mbalimbali. Sasa wengi wanaitazama nchi kama Afrika ya Kusini kwa mfano, Nigeria, Misri, Ethiopia, kwa sababu ya hiyo hiyo historia ya nyuma waliokuwa nayo. Lakini nguvu inapimwa kwa mengi, Raymond. Yaani unaweza kuona kataifa kadogo lakini kakaka na ushawishi kweli kweli kwenye siasa za kimataifa. Kwa hiyo bado nadhani wanadiplomasia, hiyo hoja ikipitishwa kule, wakikaa kwenye Umoja wa Afrika wanaweza kutafuta modality ipi, either ni ipewe kiti cha Umoja wa Afrika wenyewe mtu aende pale, au watafute taifa dhaifu kweli kweli ambalo tutaweza kulielekeza nini kifanyike, Litasikiliza kwenda kufanya kule.
litasikiliza.
Lakini kuna hatari kubwa ya kutafuta taifa ambalo tunaamini lina nguvu, likifika kule, the fact kwamba tayari na kura hiyo linaweza kufanya mambo yote kwa niaba yake yeye mwenyewe zaidi ya kuangalia mataifa mengine ya Afrika.
Na hapo ndipo ambapo wengine wanasema Umoja wa Afrika uje utuamulie, ingawa wengine wanasema umoja huu ambao umekuwa wakati mwingine unashindwa kusimamia baadhi ya maamuzi ama hata kuelekeza wanachama wake wanapokuwa wamepotoka, utaweza kweli kutuwakilisha?
Umoja wa Afrika hizo ni changamoto, kwa sababu hata UN yenyewe si tunaona Urusi ameamua kufanya ya kwake. Yeye anafanya kitu gani? Ni kuishia tu kuikemea, kuiambia siku kitu gani. Taifa likiamua kuwa kichwa ngumu litakuwa kichwa ngumu tu. Kwa hiyo lazima muwe na mekanizmu ya kuamua ni namna gani, lakini yote yanatokana na kutokuwa na usawa wa maamuzi yenu. Kama mmetengeneza mambo ambayo kila taifa linaamini linatendewa kwa usawa, kuheshimu umoja huo, kuheshimu kanuni na taratibu zenu ni swala la kawaida, kwa sababu mtakuwa na njia ya kuwajibishana. Sasa Umoja wa Afrika umekuwa na changamoto hizo kwa sababu unaongea lakini unashindwa kusimamia hicho unachokisema. Mnaongelea utawala bora, wenyewe ndani yenu utawala bora hakuna. Mnaongelea sijui msionewe hivi na hivi, rushwa imekithiri huko Afrika. Mnaongelea masuala ya amani kuto kuingiliwa, lakini wenyewe mnafanya mapinduzi kutwa kucha. Kwa hiyo tuna changamoto za kwetu ambazo hatuwezi kusema tu ndo zimejaa sana Afrika.
Ndio.
Tumejifunza mengi sasa hivi Raymond, tumejifunza mengi sana kwenye dunia. Tumegundua kwamba hata demokrasia tunayoelekezwa, tunaona hata Marekani na wenyewe kuna muda wanasema uchaguzi hauko huru, tumeibiwa kura. Tunakuja kugundua vita vinavyotokea Gaza, tunakuja kujifunza kumbe kuna ABC. Vingi vinaeleweka, na kwa sababu zamani vilikuwa vinatokea tu Afrika, tulikuwa tunaonekana sisi ndio taifa au bara ambalo lina laana, limeshindikana, lakini tumekuja kujifunza hapana, haya mambo yanaweza kutokea kwa mtu yeyote.
Kumbe inatokea kwingineko. Lakini pamoja na changamoto zote ambazo zinatokea kwenye bara la Afrika, wasomi mnaona kwamba hii nafasi ya kiti cha kudumu ina maana yake.
Ina maana yake.
Shukrani sana Godwin Gondwe kwa uchambuzi wako. Huyu ni Godwin Gondwe ambaye ni mchambuzi wa diplomasia na siasa za kimataifa. Kikubwa ambacho tumekijadili katika Chekeche awamu hii ni kuangalia hoja ya bara la Afrika kuwa na kiti ama viti kama Marekani inavyosema katika uamuzi kwenye baraza la kudumu la Umoja wa Mataifa katika hasa baraza la usalama la umoja huo. Ni kwa namna gani nafasi hiyo itakuwa na tija na itatumiwa vizuri na bara la Afrika? Ni swala ambalo wachambuzi wanasema tusubiri nafasi itakapopatikana na tujue tunaenda kwa muundo upi. Mimi ni RAYMOND NYAMWIHULA, tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine. Tafadhali endelea kuitazama UTV.